Kwa vyama vya kisiasa kufanya uchaguzi wa mchujo na chama cha ODM kimeamua kufanya uchaguzi wake wa Nairobi hii leo.
Naam, wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi na watakupa matukio na matukio kama yatakavyojiri moja kwa moja.
Na mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi, Tupate vidokezo.
Nami jina langu ni Lofty Matambo.
Wati zifanyike. Mtu hatapewa karatasi mbili nikiona.
Chama cha ODM chafanya uchaguzi wake wa mchujo Nairobi kukiwa na utata kuhusu taratibu za uchaguzi huo.
Kama hakuna kura, Raila atuambie hakuna kura, sio atucheze sheri.
Wakazi wa maeneo ya Msambweni na wanasiasa wamo gizani kuhusu marudio ya uchaguzi wa mchujo wa ODM katika kaunti hiyo ya Kwale. Na kaunti ya Busia yatetea shule za Bridge International ambazo zinatuhumiwa na Wizara ya Elimu kutowajibika. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa hizi, na moja kwa moja tutaanza taarifa zetu katika makao makuu ya chama cha ODM ambapo mwanahabari wetu Cecilia Wakesho amekita kambi ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mambo, jinsi mambo yalivyo katika makao makuu ya Orange House. Wakesho, iwapo unanipata, je, hali iko vipi?
Asante sana Kilobi. Hapa unavyoona, sijui unaweza nyuma yangu tu, hali ni ya utulivu. Walio hapa tu ni baadhi ya wagombezi na vile vile wapiga kura ambao tangu mwendo wa asubuhi naelewa kwamba wamekuwa wakimiminika hapa mmoja mmoja. Wengine wanaleta malalamiko yao kwamba pengine waliweza kupiga kura ama kushiriki zoezi la mchujo kwenye siku zilizopita, lakini hawakuweza kukabidhiwa kile cheti cha ushindi. Wengine wakisema kwamba pengine mshindani wao alikabidhiwa cheti hivyo kinyume na alivyoshinda, na ili hali wao ndio wanajua kwamba walishinda. Kwa mfano tulikuwa tukizungumza na jamaa mmoja akisema kwamba yeye kufikia sasa hata hawapati yule afisa wa matokeo wa kutangaza matokeo, hawajui ya aliko. Anapokuja hapa analeta malalamiko yake, lakini anazungushwa na mpaka sasa ana hofu kwamba huenda hata asipate ushindi ule. Kwa hivyo hapa pengine tu kukudokeza kwamba Kilobi, mapema leo tuliweza kuzungumza na mmoja ama na ule mhusika mkuu ambaye anasimamia zoezi nzima hapa katika kaunti ya Nairobi. Kumbuka juma lililopita bodi nzima ambayo ilikuwa ikisimamia zoezi hilo hapa Nairobi iliweza kufutiliwa mbali baada ya madai kwamba kulikuwa pengine na wizi wa vifaa ama lile jumba ambalo lilikuwa likiwekewa vifaa liliweza kuvunjwa na watu fulani kuvuruga baadhi ya vile vifaa vya uchaguzi. Kwa hivyo hapa waliweza kumteua Ali Hassan Joho kusimamia zoezi katika kaunti ya Nairobi, lakini tunaelewa kwamba saizi amepatwa na msiba. Kwa hivyo yule ambaye amechukua usukani huo ni Junet Mohamed. Kwa hivyo aliweza kuja hapa na kusema kwamba ndio amezunguka kwenye vituo kadhaa vya kupiga kura na ameona kwamba katika maeneo yote 17 maeneo bunge jijini Nairobi wanaendelea vyema, ikiwa ni wawakilishi wa wadi, ikiwa ni wabunge, wote wanaendelea vyema. Pengine kutaja tu, kumbuka katika kaunti ya Nairobi hatuna nafasi ya ugavana, maanake gavana Evans Kidero alipewa tiketi ya moja kwa moja. Kisha tuko na seneta ambaye ni jamaa mmoja anayeitwa Chapia. Chapia pia vile vile anaonekana kutokuwa na upinzani wowote. Kwa hivyo ile nafasi ambayo inapiganiwa sana ni ya uwakilishi wa kina mama na vile vile wabunge. Kisha tuko na wawakilishi wa wadi. Pengine kutaja tu ile nafasi inayopiganiwa sana na matokeo yake ataweza kutangazwa leo katika kituo cha pale Nyayo, uwanja wa michezo wa Nyayo. Kwa hivyo katika nafasi hii ya uwakilishi wa kina mama tuko na Esther Passaris ambaye anasimama kwenye tiketi hiyo ya ODM. Tuko na Beatrice Kwamboka, Jane Matoke na vile vile tuko na Ramia Mohamed. Kisha seneta nimesema ni Gabriel Chapia. Alafu huku kwingine katika maeneo 15 tuko na wabunge na wawakilishi wa wadi. Kumbuka maeneo mawili ambayo ni eneo la Westlands na vile vile maeneo ya Roysambu hatuna yule ambaye anasimama. Kwa hivyo pengine tu kuzungumza na mmoja wa watu ambao wameweza kufika hapa kuleta malalamishi yake, wacha tumsikie. Habari yako?
Nzuri sana.
Nimekuona ni kama umehangaika sana, sijui tatizo liko wapi, hebu tueleze.
Kwa majina mimi ni Shem Osiago kutoka Nakuru County, Shabab Ward. Mimi niling'ang'ania hiyo kiti kwa tiketi ya chama cha ODM nikashinda.
Returning officer sijamuona. Nikifika hapa naambiwa sijui niende Mash Park, sijui niende wapi. Hapa hivi ni nyumba tu, sioni mtu mwenye ataweza nisaidia. Kwa hivyo mimi ninaumia sana mpaka nashindwa sasa hii chama, na ni chama nimekaa nayo muda mrefu. Ninashindwa mpinzani wangu ataweza pewa hiyo ticket. Na ile hali nimepigania hiyo ticket miura mbili.
Pengine wewe unapoongea na hawa maafisa hapa ama yule ambaye umeweza kuzungumza naye, amekwambia nini na amekushughulikia ama amekwambia nini wewe?
Yeye hana chochote kenye ananieleza, ananiambia niende Mash Park pahali legal officer yako kwa jamaa anaitwa Tony Muturi. Hiyo tu ndiyo ako nayo, hana majibu. Hakuna chochote. Nilipofika Mash Park nimepata kibao huko kwamba tuamkie kesho saa 3. Na ile hali deadline ni kesho. Kwa hivyo tunaomba chama ishughulikie sisi kabisa, kwa sababu watu wenye wako hapa wote wameumia sana. Yeah.
Naam, asante sana. Kilobi, unaona huyo ni mmoja wa walalamishi. Vile vile kwa upande wangu wa kulia unaweza ona hawa ni wengine pia waliingia muda mchache uliopita, lakini wamesema kwamba hawataki kuzungumza lolote, hatujui, lakini pia wao vile vile inaonekana ni baadhi ya wale ambao pengine walienda kupiga kura siku ya leo na pengine wakupata majina yao pale, wanalalamika. Kwa hivyo ni kawaida, tumeona zoezi hili la mchujo limekumbwa na matatizo sio haba. Alafu kisha utakumbuka kwamba kama leo Junet alipokuja hapa aliposema kwamba ametembelea vituo kadhaa na wameweza kusuluhisha baadhi ya mizozo ambayo ilikuwa ikitokea, kama vile wengine kukosa majina yao, wengine vifaa kufika vikiwa vimechelewa katika maeneo ya kupiga kura. Amesema kufikia sasa angalau zoezi limeanza na kile ambacho wamefanya kama wasimamizi wa zoezi hilo ni kuongeza muda hadi mwendo wa saa 12 ambapo kila mpiga kura apate kushiriki zoezi hilo, aseme kwamba alifungiwa. Kumbuka mwendo wa mapema leo katika eneo bunge la Embakasi South tuliweza kuona baadhi ya malalamishi kutoka watu wengine wakisema kwamba mtu amepewa makaratasi mawili ya kupigia kura kwa wakati mmoja. Kwa hivyo malalamiko haya yanaendelea, lakini tutasubiri tu tuone kwamba pengine ODM wataweza kuendeleza zoezi hili. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, hawana wakati mwingine. Ifikapo kesho zoezi hili linafungwa rasmi na ni lazima waweze kufanya mchujo huu, manake kumbuka hiki ni kigezo muhimu katika matayarisho ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa tarehe 8 mwezi Agosti. Kilobi, tutafuatilia haya mambo moja kwa moja, tutakuletea kinachotokea. Hakuna mengi sana, hakuna wagombezi wale vigogo ambao wako hapa, bila shaka wako katika maeneo ya kupigia kura waweze kufuatilia. Kwa hivyo sisi letu ni jicho na kurudisha kwako studio.
Naam, bila shaka asante sana mwenzangu Cecilia Wakesho. Itakumbuka kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ndo alifaa kusimamia uchaguzi huu hapa Nairobi, lakini akafikwa na maafa hapo jana. Ndio maana huyu mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed anajishikashika kuhakikisha kwamba hali iko shwari katika mchujo huu. Moja kwa moja tupate taarifa kutoka Mihango ambapo kulikuwa na sarakasi katika kituo cha kupigia kura cha Mihango hii leo. Baadhi ya wapiga kura walidai kuwa kulikuwa na njama ya kuiba kura, ambapo iliripotiwa kwamba kuna baadhi ya wapiga kura walipatiwa karatasi mbili mbili za kupiga kura. Mwenzangu Sofia Wanuna alikuwa kule tangu asubuhi na mambo yalikuwa namna hii.
Madam, waweza tuelezea nini imetendeka hapa? Madam, nini imetendeka?
Wacha isifanyike. Mtu hatapewa karatasi mbili nikiona.
Nani amepewa karatasi mbili? Nani amepewa karatasi mbili?
Voting, mtu wa kuvote, nimemtoa kwa mkono.
So, yeye ndiye amechukua ama amepatiwa na wale officers?
Anapewa.
Ni nani, ni officer mgani amempatia? All right, so let's go this side. You're one of the officers that is there manning. So did you give out two papers?
No, I never gave out any two. It was one person per ballot paper. The issue that is being out here is just unnecessary. It's about the opponents are arguing about it.
All right. Naambiwa nyinyi ndio mmepatiana makaratasi mbili.
Madam, let me explain to you. What's happening is we cut this thing to ease the process. So while they are here, after checking the register, we just give the paper. So what happened is that somebody snooped. I don't know. He snooped two papers. You get it? It is not our fault. We are checking it out.
All right. Habari zenyu? Mumengojea muda gani hapa?
Tangu asubuhi.
Eh?
Tangu asubuhi.
Tangu asubuhi.
Eh.
Na kwa nini wamedelay?
Hata hatujui, tungefai kupiga kura the other side, wakatuambia ati hawajafungua gate. Sasa tumekuja hii side ingine.
All right.
Kwa nini wanasema list ya 2013 hapa ndani? Wanasema list ya 2013.
Hatutaki monkey business. We don't need monkey business.
We don't want monkey business. Eh.
Ama hatutajoke na nyinyi.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Mihango, na wanahabari wetu wameendelea kukita kambi katika eneo hilo, wataweza kutuambia zaidi kuhusiana na jinsi hali itakavyokuwa. Na tukiendelea na taarifa zetu, mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati ameshiriki upigaji kura hii leo katika eneo bunge lake. Baadaye alikuwa na haya kusema kwa wapinzani wake na waandalizi wa shughuli nzima katika chama cha ODM.
I'm happy the turnout of our people to show the love they have for the party and having the strong candidates from the party level to present them at national level. Therefore, there is nothing much, there is nothing like tough. Here is about loyalty. People, they are loyal to the party, and that's why they have come out. And indeed, all, even other aspirants, as long as they are members of the party, we appreciate that this is an in-house competition. Therefore, I'm certain that the exercise so far, it's good. Yeah.
And speaking of other aspirants, in the morning, one of the other contestants for the particularly the MP ticket, Ephantus, was here, and he claimed that you have brought in your voters from Kisii. What do you say to that?
I don't stay in Kisii, I stay in Nairobi. I'm a Nairobian. I've represented my people for 5 years. That's why they've come out in these numbers. And the issue, just that's a scare, just a scare from unknown factors, simply because people, they have come out so many. What do you expect? If you ask me if I know even that candidate, I don't know him. I've not seen them. If you ask the majority of these people, they know that gentleman. Therefore, it's only that they wanted to cause chaos in the morning. I'm happy that the police managed to handle it. And even the common mwananchi would not allow them to disrupt an exercise which is peaceful this way and the turnout is this big. Because also we want to send out a message to our brothers in the other side, Jubilee, that we are prepared. Come August 8th, we are there. We'll deal with you, especially in my constituency.
All right. And would you say the postponement of this exercise from Tuesday to today, has it had any impact?
I'm certain that we are more prepared than Tuesday. I'm sure on Tuesday we would have seen a lot of chaos, but today, so many mechanisms have been put in place to manage the voting. Yeah.
Naam, asante sana. Bila shaka ni matamshi ya awali hayo ya Mheshimiwa Bwana Simba. Kwingineko, gavana wa Machakos aliye pia ni kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua amekosoa jinsi muungano wa upinzani NASA ulivyogawa nyadhifa mbalimbali miongoni mwa vinara wake, akisema kwamba mpango huo unaonyesha ubinafsi mkubwa.
Kadhalika amekosoa jinsi vyama vingi vilivyoendesha kura za mchujo.
Must examine the development scorecard of these leaders who are calling themselves leaders and who want to be elected or chosen. And we want affiliations and organizations based on scorecard of what people can actually do. We've had leaders in very high positions that they can give themselves, but there's nothing to show on the ground.
Mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha Wiper Hassan Omar amesema kwamba uamuzi wa kumchagua kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwa mpeperushaji bendera wa NASA ni mwafaka, akisema ataishinda serikali ya Jubilee.
Hassan amewakosoa wanaopinga mfumo huo akisema kuwa wanajitakia makuu wao wenyewe.
Obligation of not only transforming Kenya together with his NASA compatriots, but also towards a new push for African Renaissance. You know, when you go to schools of African history, Raila Odinga is a fairly celebrated name, alongside Amilcar Cabral, Nelson Mandela, Pio Pinto, Mwalimu Nyerere, Gamal Abdel Nasser, Kwame Nkrumah. So we have an opportunity also now for Kenya to reimagine the psyche. In fact, I want to believe under NASA's government, our biggest export as NASA will be democracy.
We'll tell this guy on next to us here, achana na kuharass watu yako kila wakati. Kama unataka uchukuzi na biashara na sisi, leta demokrasia. Tutamwambia yule mwingine kule mrefu, wachana na hiyo ujinga. Tutamwambia yule mwingine, wakati wako umemalizika, toka. Eh? So Kenya has an opportunity for, because of its clout and position in the African family, to lead a renaissance. And the leadership of Raila Odinga and Kalonzo Musyoka has just the necessary elements for that.
Na mtazamaji, tukisalia na siasa za pwani, moja kwa moja hadi Kwale ambapo sintofahamu inaendelea kukumba mchujo wa chama cha ODM katika kaunti ya Kwale baada ya bodi ya kupokea malalamishi kutoa uamuzi wa kurejelea uchaguzi wa mchujo hiyo jana.
Mtazamaji, Tobias Chanji ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika uamuzi wake wa jana jioni, bodi ya kupokea malalamishi ya chama cha ODM ilitangaza kuwa kura za ugavana na ubunge zirejelewe katika vituo vyote vya kupiga kura ya wadi ya Bongwe na eneo la Mwakigwena, vyote katika eneo bunge la Msambweni. Vilevile mchujo ulikuwa urejelewe katika kituo cha shule ya Mazeras, eneo bunge la Kinango, ila kufikia mchana wa leo shughuli hiyo ilikuwa haijaanza katika vituo vyote, japo wananchi walijitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hilo.
Mimi nasema hivi, kama hakuna kura Raila atuambie hakuna kura, sio atuchezesheri. Na kama hawa watu wa huku Kwale nao wameshikana na huyu ambaye ameshikana pia, watuambie hakuna kura, tupate kwenda pali popote sisi, lakini tutakutana na yeye debeni, hata kafanya nini. Hatutaki kiongozi mbaya. Kama mtu wataka kiongozi mbaya naende yeye, lakini sisi tumebaki hapa Mwamambi tunataka kura.
Raila Amolo Odinga, kweli umechaguliwa kama flag bearer wa NASA na huku chini nyumba inavuja, utakuwa rais vipi? Hilo ndio swali langu. Mheshimiwa Raila, umechaguliwa tukupe kura za Kwale. Ikiwa Kwale hawapati haki, wewe utakuwa rais vipi? Na kama hatupigi kura, tapigia nani? Tunajua vizuri kwamba Omari Idi Boga, hii ndio ngome yake, na ule mwenzetu mpinzani ana ngome yake, lakini ile ngome yake ikiwa Omari Idi Boga alimshinda, mbona hataki ngome ya Boga ambayo ni Gombato Bongwe?
Wawaniaji pia wakalalamika huku wakitaka usimamizi wa chama kuingilia kati. Dr. Isa Chipera anayewania ugavana ambaye alikuwa amemshinda Samirua awali akasema kuwa tangu jana hamna mawasiliano yoyote waliopata.
Lakini chama bila shaka lazima kifanye uchaguzi leo, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho ya kufanya mchujo wa chama. Ikiwa hautafanyika leo, basi chama cha ODM kinaweza kisipate mgombeaji katika gatuzi la Kwale. Kwa hivyo hatari ndiyo hiyo, na kwa sababu hiyo mimi nawaomba wapiga kura wote ambao mmefika kwa kituo, tuwe wastamilivu, tuvumilie, kwa sababu leo ndiyo siku ya mwisho ya nyinyi kuchagua gavana wenu, kuchagua mbunge wenu wa Msambweni na kuchagua MCA wa Bongwe Gombato. Hakuna siku nyingine. Na huu uchaguzi wa leo pia, tahadhari ni kwamba ikiwa uchaguzi hautafanyika Kwale leo na watu wengine wachaguliwe ambao sio wale watu ambao wananchi wanawataka na wanawapenda na wachagua tayari, basi kutakuwa na tatizo kwa Raila Amolo Odinga kuweza kushawishi watu wa Kwale kumpigia kura kama rais katika mrengo wa NASA.
Naye Omar Boga aliyeshindana na mbunge wa sasa wa Msambweni Suleiman Dori akasisitiza kuwa ikiwa ODM haitarejelea mchujo huo, basi umaarufu wake kwenye kaunti ya Kwale huenda ukadidimia.
Kwambia tu kesho kama uchaguzi hautarejelewa leo na kesho kupewe mtu certificate ambaye sio Omar Boga, tutaonyesha kivumbi ile haijaonekana. I'm telling you.
Wengi wa wapiga kura wameapa kutotoka vituoni hadi kukamilika kwa kipindi cha mchujo ambacho ni saa 6 usiku. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, asante sana. Shukran sana mtazamaji, na kwa kufikia hapo ndo tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa leo. Kumbuka hii ni siku ya mwisho ya mchujo Mary, na haswa hapa jijini Nairobi macho yetu yote yako nje katika maeneo bunge yote 17 ili tuone mambo yanakwenda namna gani.
Naam.
Kwa hivyo nasema tu mtazamaji akae ange, manake tunarudi tena saa 1, au sio?
Naam. Aha. Mtazamaji, mwendo wa saa 1 hii leo utatuia radhi, tutakuwa na Biki Fimbo Kwenye makala ya Nususi ya Jinsia leo ni siasa, na basi mie na mwenzangu Lofty Matambo tutakuwa hapa tukikuletea taarifa pindi tu tutakapozipata. Basi usiende mbali, tunayo makala ambayo yanakujia sasa. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi.
Nami ni Lofty Matambo, kwa heri, naendelea kutazama KTN News.